Kikosi cha mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga leo watatua kwenye maskani ya Mtibwa Sugar, zungumzia mkoani Morogoro kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania Bara, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9. Mmoja kati ya wachezaji wa kikosi cha Yanga namzungumzia Kibwana Shomari, tusema atakuwa akirejea nyumbani kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kuihama klabu hiyo na kuweza kujiunga na Yanga. Mtibwa wanasema kwamba watahakikisha alama tatu zinabaki mkoani Morogoro na wanamkaribisha mwananchi, lakini mwananchi afahamu kabisa kwamba anaenda kuweza kuumia katika uwanja wa Jamhuri siku ya Jumapili. Tamsikia hapa ofisa habari wa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar akizungumza kwa jinsi ambavyo wao pia wamejipanga, lakini pia kwa upande wa Yanga jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa na mengine mengi zaidi ambayo pia niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Uko sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa hizi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye Voice Kitaa TV kwenye Twitter au kwenye Instagram, na pia unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram au ni mention kwenye Twitter, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Ni mpango mzima utakuwa ni hapo. Taarifa ziko nyingi za kuweza kukufahamisha, lakini kubwa zaidi ni taarifa kuhusiana na Yanga kuelekea kwenye mchezo wao wa siku ya Jumapili, na nazungumzia wenyeji wao Mtibwa Sugar ambao watakuwa wakiwakaribisha Yanga katika mchezo wa 4 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga kwa taarifa zilizopo ni kwamba kikosi kiko vizuri ama wachezaji wote kwenye kikosi wako vizuri isipokuwa tu Balama Mapinduzi, kwa mujibu wa taarifa ambayo mimi niliipata siku ya jana, ilikuwa inaeleza hivyo kwamba Balama Mapinduzi ndiye mchezaji peke yake ambaye bado ataendelea kuweza kukosekana, lakini Faruku Shikalo ambaye alikuwa ni mgonjwa ametajwa pia kwamba aliumia bega ama alipata majeraha ya bega, lakini yuko vizuri kwa hivi sasa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba maandalizi yako vizuri ama maandalizi ni mazuri kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Yanga itaingia dimbani huku ikiwa na nyota wake wote muhimu wa kutumainiwa katika kikosi hicho cha kwanza, lakini Mtibwa Sugar wanasema kwamba wananchi hawatapata kazi rahisi ama haitakuwa kazi rahisi kuweza kupata matokeo na alama tatu katika uwanja wa nyumbani wa Mtibwa Sugar. Tobias Kifaru ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Mtibwa, anazungumza na kutamba kwamba mwananchi ajiandae na asijiwekee uhakika wa kuweza kuchukua alama tatu katika mchezo huo. Tobi.
Niseme tu matayarisho yanaendelea vizuri kwa 100%, kila kitu kiko sawa kabisa. Wachezaji wote wana afya njema kweli kweli, na tunachosubiri siku ifike Septemba 27, tunatumiaje silaha zetu kwa ajili ya kubomoa ngome ya wapinzani wetu na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ya pointi 3 dhidi ya wananchi klabu ya Dar es Salaam. Mchezo huu ni gumzo kubwa nchini.
Ambao hawa Kagera Sugar ni ndugu zenu hawa.
Lakini kwenye ligi hatuna ndugu bwana, hakuna ndugu bwana, sisi sote tunatafuta pointi 3. Kwa niseme tu kwamba ndio imefungwa Kagera na wananchi, na wananchi wanakuja na nguvu kubwa wakitaka kuendelea kufanya vyema dhidi ya wakata miwa mabingwa kombe la Mapinduzi. Naamini Yanga wanatambua ambacho tuliwafanyia kule visiwani Zanzibar, wanajua Yanga na wanajua timu ina ubora kiasi gani Mtibwa. Hii Mtibwa ni ya moto.
Kifaru, Yanga wana Kisinda, Yanga wana Sapong, Yanga wana Carlinhos.
Kaka, tutawaliza hao wananchi hao, tutawaliza kaka, poni mtu kaka.
Kifaru, kuna kiungo anaitwa Mukoko huyo Tonombe.
Kaka, mimi nina kikosi bora sana kaka, na niseme tu kwamba nitazima kelele Septemba 27 Jumapili dakika 90, jambo ambalo tutalifanya. Ni simu yetu sasa kutamka nini ambacho tunataraji kumfanyia vibaya mwananchi, na naamini tu mpe salamu mwananchi.
Hizo ndizo salamu za Mtibwa Sugar kwenda kwa mabingwa wa kihistoria na wazungumzia timu ya wananchi Yanga kuelekea katika mchezo siku ya Jumapili, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Umemsikia Tobias Kifaru akitamba kwamba mwananchi lazima aumie katika mashamba hayo ya miwa pale katika uwanja wa Jamhuri siku ya Jumapili. Lakini kwa upande wa Yanga, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo amzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli.
Hali ya kikosi ni nzuri, kikosi kinaendelea vizuri tangu Jumatatu. Vijana walirejea kambini na mazoezi yameanza na yanaendelea vizuri. So far majeruhi waliokuwepo ni Mapinduzi Balama na Faruku Shikalo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Faruku Shikalo amerejea mazoezini na ameanza mazoezi ya pamoja na wenzie, kwa sababu alikuwa na maumivu ya bega baada ya kuwa aliumia kwenye mazoezi wakati tunajiandaa na mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar, lakini amerejea mazoezini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna majeruhi zaidi ya Mapinduzi Balama ambaye anaendelea vizuri na matibabu. Zile wiki tatu ndo zinakwisha na wiki hii atakwenda kufanya vipimo tena kujaribu kuona amefikia stage gani za uponaji kabla hatujapata maelekezo mengine ya matabibu. Kikosi kiko vizuri na walimu wanaendelea kufanyia kazi yale ambayo yanaonekana kuwa ni kikwazo kwenye kikosi, na maoni mengi wameyapokea na wamekiri kwamba wamepokea maoni mengi sana ya wadau kuhusiana na timu inapocheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanayafanyia kazi. Tutaondoka na wachezaji wote wa kikosi chote, wachezaji wote 27 kwenda 26 kwenda Morogoro kwa sababu ni karibu. Tutakuwa nao wote pale na kikosi kitaondoka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa pale Ijumaa jioni kwa mazoezi na Jumamosi tutafanya mazoezi ya kikanuni kwenye uwanja wa Jamhuri na Jumapili ndio mchezo wenyewe. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waliopo Dar es Salaam, Pwani na mikoa ya Dodoma na maeneo mengine ya karibu na mji wa Morogoro waje watu sapoti, tuwape nguvu vijana kuelekea kwenye mchezo huo. Muhimu zaidi sasa hivi wakati mwalimu anajenga chemistry na mambo mengine, muhimu zaidi tupate pointi 3 kwa sababu ndizo ambazo zinatuweka sehemu nzuri kwenye msimamo wa ligi. Tunaheshimu kwamba Mtibwa ni timu nzuri, wamesajili vizuri na pengine wasingetaka yatokee yale yaliyokuta mwaka jana au msimu uliopita, na wanataka kuanza ligi kwa nguvu, lakini na sisi tuko vizuri, hatuna kikosi cha kubeza na sisi tunahitaji zile pointi 3. Kwa hiyo sisi kama Yanga, mshikamano, umoja ndo nguvu ambayo inatuweka kuwa juu na itakayotuwezesha kupata ushindi kwenye mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo wana Yanga wote tukutane Morogoro, uwanja wa Jamhuri, kwa sababu sisi tunapokuwa kwenye uwanja wowote Tanzania, sisi Yanga ni wenyeji, licha ya kwamba huo uwanja tunakuwa hatuutumii mara.
Haya, big up nitoe kwenda kwa Patrick Dominic, big up ya kwanza kabisa, lakini pia big up nyingine kwenda kwa Deodatus Jordan, anasema kwamba naomba viongozi fanyeni usajili wa Jules Ulimwengu na Kofi Kwasi pamoja na Justin Shonga. Ndivyo ambavyo ameandika Deodatus Jordan. Big up sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Musa Ramadhan, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Rashid Mbunda, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Sauda 123, lakini pia big up sana kwa Dickson Deus, lakini nitoe big up kwenda kwa Petro Mwalongo, bila kumsahau Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila wakati. Nikutakie wakati mwema pia.
Wape salamu.